Brenda Wawira anaripoti kutoka Malava kwamba huzuni mkubwa umetanda katika kijiji cha Chombeni, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, baada ya mkazi kuuawa kwa kugongwa na kifaa butu kichwani akiwa kwake nyumbani.
Nancy Hatevi ambaye ni mmoja wa wafanyabiashara wanaofahamika katika kijiji cha Chombeni alivamiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo, ambapo walimuibia televisheni baada ya kumuua kwa kumpiga na kifaa butu kichwani. Wanafamilia na majirani wanazitaka asasi za usalama kufanya uchunguzi wa haraka kutokana na kisa hiki, wakihoji kuwa mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo imechangia visa vya uhalifu kuongezeka maradufu.
So hiyo kifo imenishtua sana sana mimi, watu wa Kakamega County, haswa hapa Lubao hatuna security ya kutosha. Si kisa ya kwanza kufanyika hapa mahali kwa my cousin, hata kwangu, kwa sababu ya neighbors tumenunua kwa mtu mmoja. Kila wakati tunaibiwa, kila wakati tunavunjiwa nyumba tukiibiwa. Sasa hii ni kisa ambayo imetushtua sana sana kabisa. Tunashindwa leo ilikuwa namna gani, hata wangeiba tu kama kawaida na watoke kuliko kumuua. Tungependa usalama uimarishwe.
Lakini tumepata habari hii kwa mshtuko sana na hatujui ni nini kimefanyika. Kwa hivyo sisi kama familia hatujakuwa na ishu yoyote na Nancy ambayo inaweza kufanya labda auawe ama nini. Amekuwa rafiki wa karibu wa kila mtu.
Kulingana na naibu chifu wa kata ndogo ya Sasala Mika Monyonyo, maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa kufanikisha kukamatwa kwa washukiwa wa mauaji hayo, huku watawala wakitoa ahadi ya kushirikiana na maafisa wa usalama kushika doria nyakati za usiku licha ya mvua kubwa.
Hawa majambazi waliingia wakipitia mlango wa nyuma, na vile tumeona mama ni kama amepigwa na kifaa butu akakufa. Nyumba haijachafuliwa. Kama kuna kitu imeibiwa, labda ni TV. Vitu zote zilikuwa intact. So polisi wanafanya uchunguzi ili kuweza kupata ni nini ambacho kilitokea. Sisi tumehuzunika na tunasihi tafadhali, yule ambaye amefanya kitendo hiki, kama uko pande zozote, ujitokeze kabla serikali ikuje.
Kwa hivyo hata mimi nimesikitika sana. Kuanzia Disemba mpaka wakati huu hatujakuwa na mambo mabaya ambayo tumeona katika kijiji hiki, lakini ni haya tu ambayo imetokea usiku wa leo, na ninajua kwa sababu mvua imekuwa mwingi na watu wakiona mvua wanajua tu ya kwamba kupatrol inakuwa saa zingine hafifu, lakini tunaungana na polisi wa Lubao wanatusaidia.
Brenda Wawire, Westv, kutoka Chombeni, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.